Hujambo mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Natumai usalama. Asante sana kwa kuweza kuja hapa, nashukuru. Na kama ni mara yako ya kwanza, mimi naitwa Monica na kuomba ukaweze kuzingatia kujisajili hapo chini kwenye kidute chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ili usije ukaweze kukosa video yote ambayo nitaiweka hapa mtandaoni. Na kwa wale ambao mshafanya hivyo, nashukuru sana kwa mchango wenu na uaminifu wenu. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuweza kukuza nywele zako za kiwasilia kwa haraka na kiurahisi sana. Na kama hatujaanza hii video, na kuomba ukaweze kuandamana nami hadi mwisho wa hii video. Na kama kawaida, nina himizo kutoka kwenye Biblia. Tunaenda kusoma sasa hivi. Na himizo lenyewe linatoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ni ya 6 mstari wa 24 hadi 26. Maandiko yanasema hivi: Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Hilo ni ombi langu juu ya maisha yako siku ya leo. Kwa hivyo, bila kupoteza muda, tunaanza hii video sasa hivi. Nashukuru umefika hapa. Je, wajua kwamba nywele zako zinahitaji maji na mafuta ili kuweza kukua? Maji yanatupa unyevu. Wakati unaweka maji kwenye nywele yako, yanakupa unyevu ambao unasaidia ukuaji wa nywele zako. Na mafuta nayo yanasaidia katika kufunika ule unyevu ili usiondoke, kwa sababu nywele za kiuasilia zinahitaji unyevu ili kukua. Bila unyevu, nywele za kiuasilia zinakuwa kavu, na zikikuwa kavu zinafanya nini? Zinakatika. Naenda kukuonyesha hivi kwa kupitia jaribio ambalo sisi tulikuwa tunalifanya shuleni, haswa shule za msingi. Unajua kwamba wakati unaweka maji kwenye nywele zako, nywele zako zinakuwa laini. Zitakuwa tu laini kwa muda kidogo kama haujaweza kufunika huo unyevu ili usiweze kuondoka. Na utafanyaje ili kuzuia huo unyevu usiondoke kwenye nywele yako? Unafanya kwa kupaka mafuta. Kwa hivyo unaweka maji ambayo yataleta unyevu kwenye nywele zako, na samahani, baada ya kupaka maji, kuweka maji kwenye nywele zako, unapaka mafuta. Mafuta yanazuia unyevu usiondoke kwenye nywele zako. Najua unatatizika, lakini usijali. Naenda kukuonyesha mfano kwa kupitia kwa hili jaribio ndogo ambalo tulikuwa tunalifanya shule za msingi. Tulikuwa tunaweka maji kwenye glasi kama hii, na ningependa hata pia ufanye hivyo, utaona kwamba ni kweli. Ukishaweka maji kwenye glasi kama hii, utachukua mafuta uweke hapo. Ukishaweka mafuta, utapata kwamba maji na mafuta hayachanganyiki. Mafuta yanakuwa hapo juu. Kwa hivyo ni vile vile wakati unaweka maji kwenye nywele zako, unahitaji mafuta ambayo yataweza kufunika huo unyevu ambao umetoka kwenye maji ili usiweze kuondoka. Hata ukifanya hivi na uweke haya maji na mafuta hapa, uweke kwenye jua siku yote, haya maji yatabakia vile vile na mafuta yatakuwa hapo. Kwa hivyo unahitaji unyevu. Bila unyevu nywele zako zitakatika, na unyevu ikikuwa kwenye nywele zako utaweza kusaidia nywele zako kuwa nyororo na laini na hivyo kukua vizuri. Kama tu maua, maua pia hunawiri vizuri wakati ambapo unaweza kunyunyuzia maji na unayalinda vyema. Hivyo hivyo nywele zetu zinahitaji unyevu. Kwa hivyo unyevu ni jambo muhimu katika kukuza na ukuaji wa nywele za kiuasilia. Ni jambo rahisi, lakini kama hautalielewa kwamba itakutatiza wakati unakuza nywele zako. Natumai kwamba Umeweza kujifunza kitu ambacho ni cha muhimu katika ukuzaji wa nywele zako. Hebu niambie ambacho unafikiria kwa kuandika ujumbe mfupi hapo chini kwenye sehemu ya ujumbe. Asante sana kwa kuweza kutazama video yangu hadi mwisho. Nashukuru sana na kwaheri.